Fahamu aina za wazazi hatari kwa jamii. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. 1. Wazazi malimbukeni. Hawa ni wale wazazi wanaolea watoto wao kuiga kwa wazazi wengine au kwenye TV. Mzazi anakataza watoto wake kwenye disco kwa sababu jirani kawakataza wake. Akiwaruhusu na yeye anaruhusu wa kwake. Akiona mzazi wa kwenye movie anaenda bichi kuogelea na watoto wake, na yeye anakwenda kuogelea bichi na watoto wake wa kike. Haelewi kama ile ilikuwa ni movie. Matokeo yake jamii inakuwa na majitu ya ajabu ajabu. Hayana adabu, kumbe yaliiga kwa wazazi wao. 2. Wazazi wabwekaji. Hawa ni wazazi wakali kama pilipili. Yaani wao kila kitu ni amri inayoishia na kibao au tusi. Akina ukichimama nchale, ukikimbia nchale. Baba akifika nyumbani watoto wote wanahamia chumbani. Kimya. Mama, kila amri inakwenda na kofi au tusi. Leta chumvi mbwa wewe. Kione kimevunja chupa tena, utadhani kina mikono ya shetani. Yaani nyumba inaendeshwa kijeshi. Utasikia baba kifoka, toa hizo fito hapo, nisikukanyage hapa. Yaani fito ni miguu ya mtoto wake. Watoto wa wazazi hawa hutawaliwa na uoga, halafu hawaeleweki. Akiwa nyumbani malaika, akiwa na marafiki ni shetani. Huyu ukiingia naye kwenye ndoa lazima kutoe jasho. 3. Wazazi hewa. Hawa ni wazazi wasiokuwa na muda na watoto wao. Wako bize na kusaka pesa. Vitoto vinajilea chini ya usimamizi wa dada wa kazi. Kwanza hata hawafai kuitwa wazazi. Maana hawafanyi kazi ya mzazi. Wazazi hawa wakisikia watoto wao wamefanikiwa wanaibuka na kuleta fujo. Sikiliza, kuwa karibu na watoto wako ni muhimu sana kuliko watoto wako kuwa karibu na pesa zako. 4. Wazazi wa kuda. Hawa ni wale wazazi wanaotaka kujua kila wanachofanya watoto wao ili wawadhibiti. Ataingia chumbani kwako na kufuatilia fuatilia mambo yako muda wote. Baba moja aliingia chumbani akapekua vitu vyake. Akakutana na kadaftari, binti amepiga mahesabu ya siku za kupata mimba ili amkwepe Toni. Yaani hii tabia husababisha watoto wawe waongo na watu wa kuficha kila kitu. Ndo hawa wakishakuwa watu wazima. Mgeni wake akija kumtembelea, anaficha chakula chini ya meza, paka wake anakula. Bwana we. 5. Wazazi feki. Wanadekeza watoto kwenye hamna. Analazimika kupeleka watoto shule za gharama hadi kwa bodaboda kwa pesa za manati ili tu wamkome. Hawa ndo wanasababisha jamii inajaa watu wanaotumia gharama kubwa. Kuonyesha wanazo kumbe hamna na kufa kwa madonda ya tumbo. Swali. Wewe ni mzazi wa namna gani? Vipi wazazi wako? Na walikuwa wazazi wa namna gani? Tuendelee kujifunza kwa kusoma vitabu vya Denis Mpagaze, maana dunia haijaacha kufundisha. Kwanza, una buku tano ya fasta hapo? Rusha ni kurushie kitabu cha maisha ni kutafuta sikutafutana. M-Pesa ni 0753 66 5484. Wako ni mzee Denis Mpagaze, muhenga wa karne 21, na mimi naitwa kijana wa karne 21. Naitwa Ananias Edgar.